Kwa mara ingine mpenzi mtazamaji, kama kawaida huwa napenda kusema kama kawaida, uko tu pale nyumbani unataka tu kutufuatilia katika mtandao wetu tu wa YouTube kwa kuandika jina Dr. LJ Media utakuwa unapata tu mengi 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 zaidi. Na kama kawaida nimeweza kufika eneo hili, nimearifiwa tu ni Moiben Ranimoi. Nimeweza kupatana tu na wanadada. Kuna wanadada wako hapa wengi, lakini huyu ambaye nimepata tu fursa ya kuongea naye atakuwa anajitambulisha tu, akianza na majina kutueleza labda yeye ni nani kwa manufaa ya mpenzi mtazamaji, akaweza kuelewa yeye ni nani na ni nini inaendelea katika boma hili lao siku ya leo.
Mi naitwa Franciscah Chamtai, hapa ni nyumbani. Place inaitwa Moiben Ranimoi Village.
Labda kwa sababu kuna wale wapenzi watazamaji wanatutazama tu wanauliza, Franciscah, nini inaendelea siku ya leo?
Siku ya leo ni sherehe yangu.
Sherehe yako.
Yeah.
Wakati unasema sherehe yako, nini inafanyika?
Koito.
Koito.
Yeah.
Inamaanisha nini? Unajua kuna mwingine akisikia koito hataelewa ni nini hiyo. Unaweza elezea kidogo hiyo koito ni nini itakuwa inafanyika?
Kuna wageni wanakuja kuniomba yani.
Kuna wageni wanakuja kuomba.
Yeah.
Wanakuja kuomba nini? Kuomba maombi ama kuomba nini?
Kuomba mimi.
Wanakuja kuomba wewe.
Yeah.
Kuomba aje? Unajua kuna kuomba ile tunaenda kanisani kuomba, tunaenda kanisani kuomba Mungu.
Yani azini kwa kale.
Au wanakuja siku leo kuomba wewe ama eh?
Yeah.
Yaani kuomba aje?
Yani kunichukua from home mpaka hiyo place ya
Oh, kuna place unataka kwenda.
Yeah, Kesses.
Unaenda mahali inaitwa Kesses.
Yeah.
Unaenda kufanya nini?
Nimeoleka huko.
Oh, unaenda kuoleka huko.
Yeah.
Vizuri sana. Labda ilikuwa kuwaje mpaka ikafika kama siku ya leo? Ilikuwa kuwaje?
Tumedate naye for 1 year hivi. Tulikutana naye last year.
Ulikutana na mpenzi wako last year?
Yeah.
Last year?
Yeah.
Mlikutana wapi?
Town, Eldoret.
Ulikuwa umeenda kununua labda manguo hivi mkakutana tu sokoni hapo, akakuambia unapendeza, alafu ukamwambia yeye pia anapendeza, mambo ikaanza hivi ama ilikuwa kuwaje?
Tulikutana place yenye nafanya kazi.
Oho, mahali ambapo unafanya kazi.
Yeah.
Yeye pia anafanya hapo kazi?
Hafanyi.
Eh.
Client.
Oh, ay, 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 ay. Mpenzi mtazamaji, labda tu kwa msichana ule ambayo labda anafanya kazi na client anakuja pale, anakuja kununua. Alikuwa amekuja kununua?
Pale place nafanya ni kwa dentist.
Oh, ay, ay, ay. Alikuwa amekuja meno ilikuwa inamuuma. Alikuwa amekuja meno ilikuwa inamuuma. We tuseme wewe ni daktari?
Mimi ni secretary.
Secretary. Wale wanachukua report pale.
Yeah.
Sasa akakuja kuchukua report, meno ilikuwa inauma yeye.
Yeah.
Akaona hapa kuna maneno.
Yeah.
Mkaanza.
Hivyo tu.
Safari ikaanza siku hiyo. Labda ni nani alianzisha? Kwa sababu sasa amekupata wewe na yeye kwanza amekuja akiwa ni mgonjwa hapo, umeleta story vizuri. Amefika sasa yeye ni mgonjwa. Wewe umeweza kumwandikia labda akaweze kungoja daktari afike na muangalie meno.
Yeah.
Ikakuwa kwaje tena?
Alichukua namba yangu ya simu. Then
Huyu mtu alikuwa anaumwa na meno kweli?
Eh.
Yaani akachukua namba ya simu.
Eh.
Alikuambia aje? Ndio nikuulize daktari kama amekuja ama alikuwa.
Eh. Alichukua namba yangu alafu akaniambia daktari akifika unicall.
Ai.
Sasa mimi sikumcall, yeye akanicall.
Wanaume. Wewe unaona kama wanaume ni wajanja ama iye nini? Ama ni Mungu?
Ni Mungu.
Ni Mungu.
Yeah.
Eh?
Yes.
Wewe sasa ukamcall.
Na mimi sikumcall, yeye ndiye anicall.
Eh.
Yeah.
Akakuuliza daktari.
Then ikakuwa hivyo, akaanza kunicall, tukaongea ongea mpaka
Amekuja. Yaani hukumuuliza, yani shida yako haikuishia hapo, imekuwa sasa ni ukaanza kusikia vile mnaongea na yeye, ukaanza kufutiwa futiwa polepole.
Yeah.
Alafu wakati sasa alikwambia labda anataka sasa uhusiano uanze serious, ulichukulia aje jambo hilo?
Sikuona kaa ako serious sana. Nili decline kiasi.
Hao wasichana huwa wanasema si kuona kijana akiwa serious. Mnatakanga vijana wakuwa aje ndio huyo? Mara moja kuambia neno useme huyu ako serious. Afanye aje? Kwa ule kijana ambaye ako tu pale anakutazama anasema mimi pia niko kwa harakati ya kutafuta. Na amepata msichana pale, anamwambia msichana anasema sioni kama huyu kijana ako serious. Kijana afanye nini ama amwambie nini?
Unaona, mkianza kudate na mtu unaona vile anaongea, unaona kuna wengine wanakuanga wadanganyifu. Maybe mnaweza kaa na mtu uwezi acha kuonyesha kwao
Aha. Acha kuonyesha kwao Watu wao.
na watu wao. Yeah.
Unaona mtu anataka tu mjifiche mjifiche tu.
Hapo town tu.
Mkipatana tu twende hoteli.
Yeah. Ama out.
Out, ehe.
Yeah.
Wale wasichana ambao wanapitia changamoto kama hizo, unaweza washauri namna gani? Shauri ule msichana ambaye ameketi tu pale anakutazama, au kuongea naye moja kwa moja, ongea tu naye moja kwa moja. Kwa wapenzi watazamaji ambao huwa mnatufuatilia tu katika mtandao wetu tu kwa kuandika jina Dr. LJ Media, siku ya leo mnapewa tu ushauri na huyu mwanadada, na uache ukaweza tu kusikia kutoka kwake yeye mwenyewe akikueleza labda msichana unapitia changamoto kama ambazo yeye mwenyewe alikuwa anapitia, utakuwa unafanya nini? Ukiueleza tu.
Ningeeleza wanadada wenzangu, yani wakipatana na mtu apeleke kwao, wajuane na watu wao, wasikae tu hapa town.
Yeah. Wewe vile ulifanya hivyo, imekuwa ni vizuri sana.
E, nilifanya hivyo. Yeah.
Labda wakati ulielezea sasa, wazazi walichukulia namna gani jambo kama hilo?
Walichukua tu vizuri juu waliniambia wanakuja show up. Sasa niliambia wazazi wakakubali.
Wazazi wakakubali, wakasema msichana wetu umefanya kitu mzuri, endelea.
Yeah. Yeah. Yes.
Wakukuuliza labda ni kabila gani?
Ni Mkale tu kami.
Yaani wazazi uliona wakizingatia kuuliza umepata kabila gani?
Hawakuuliza hivyo.
Hawakuuliza,
Yeah.
walisema tu kama umepata ni sawa.
Ni sawa as long as ako na tabia mzuri. Yeah.
Sasa wao wanasema as long as ako na tabia mzuri, walikuwa
Hard worker, yani mtu kama umependa mtu, kama umependa mtu si lazima ikue sijui kama anafanya kazi lugha ingine, nategemea tu upendo yenu.
Oh, labda hukueleza akakwambia, unajua katika kipindi chetu huwa tunasema mara mingi sana sana huwa tunaambia wasijana vijana, chunguza kwanza, chunguza kwanza mpaka kwa kina kijana, chunguza.
Yeah. Yani take your time.
Labda unaweza ingia katika boma ya kina kijana, saa ingine usikie kuna mambo ingine inafanyika ambayo si mzuri kama ya ushirikina hivi.
Eh, yeah.
Sasa we umeweza kuchunguza?
Yeah.
Ulichunguza?
Yeah.
Ulitumia mbinu gani kuchunguza mambo kama hayo? Kwa vile hiyo ni mambo fiche.
Unaona, unaweza enda kwa hiyo boma tu uone vile watu wanakaa.
Ehe.
Eh, unaenda tu kuona vile watu wanakaa.
Vile wanakaa tu. Unaona tu vile
Yani unajua ukiingia kwa nyumba ya mtu hata utajua hii watu si wazuri ama ni wabaya.
Unasikia tu kuna kakitu kanakwambia tu ai, hapa kuna kanyoka hapa kuna kasimba hapa, kuna wengine anavuka mpaka simba.
Eh. Guys.
We sasa umefanya kazi kubwa sana kwa mwaka mmoja. Ushauri kwa wasichana wengine, labda unaweza washauri pia wachukue mwaka moja, miaka 2.
Hapana, inategemea au seriousness.
Kuna mwingine alinieleza siku ingine, labda alichukua miaka 5.
Inategemea, yani unajua love, yani unataka utake your time ujue mtu, lakini kama mtu ako serious unaweza enda naye, si lazima ikuwe 3 years. Na unajua yote inakuanga mpango ya Mungu.
Labda umri ulizingatia umri, ukasema au amenipita ni miaka 10.
Yes, hapana.
Wewe ukuzingatia hata kama wewe umempita umri huku,
Haina hiyo, hainanga shida as long as mtu amakupenda.
hata kama mwanadada amepita kijana umri, unasema haina shida.
Okay, kama mtu amekupenda si lazima ati akupite umri.
Na wakati ulikuwa unajaribu kumuuliza ulizaliwa lini, uliona kama anakuficha ficha miaka ama?
Ah, hakuwa anaficha, hata mimi sikumficha yangu.
Ulimwambia unajua wanadada wanaficha miaka.
Ukweli. Ai.
Anasema mi nimezaliwa tu jana vile unaniona hivi. Hukufanya kitendo kama hicho?
Hapana.
Kwa hivyo tukielekea tu kumaliza, nimeona kuna wale ambao ni wasimamizi wameweza tu kuamua kusimama na wewe, na nitakuwa ninaongea nao tu moja kwa moja. Unaweza washauri nini?
Wakipata mtu wa take the time ya kumchunguza mtu kwanza, yeah, wajue kitabia na nini, Wasikimbie.
Wasikimbie kimbie tu.
Unaweza kimbilia mtu, maybe huyo mtu hakuwa anakupenda.
Oho. Kwa wazazi, neno tu kwa wazazi.
Ningependa kuwashukuru wazazi wangu.
Waongeleshe moja kwa moja, wanakutazama pale.
Ningependa kushukuru wazazi wangu vile wamenilinda, wamenisomesha mpaka sahi nimeenda stage ingine. Nawashukuru sana my brothers and sisters, all of them. Thank you.
Kwa Kizungu naweza ambia you will not fail them.
I will not let them down.
Vizuri sana.
Okay.
Kumbuka mpenzi, labda kuna neno lingine ulikuwa unaona unaweza malizia ama?
Ah, niko sawa.
Kwa hiyo imetosha.
Imetosha.
Kwa mpenzi mtazamaji, umesikia tu kutoka kwake mwanadada umesema jina lako ukikumbusha tu.
Naitwa Chamtai Francis.
Chamtai mwenyewe ameweza kusema vile alianza safari yake ya kuingia katika ndoa, hata kwa maneno ya kuchunguza ameweza kuchunguza, kwa maneno ya kuangalia pale kwa boma ya kina kijana wapi na wazazi, ameweza kufanya yote, na tunasema tu ni asante. Safari ambayo umeanza hii, ninatumaini tu ya kwamba bado tuna safari ingine ya harusi, na tutakuwa tunafuatilia tu kama kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu akitujalia, tutakuwa tunafuatilia tu tuhakikisha ya kwamba hata siku ya harusi usisahau kutualika.
Okay, sasa
Sisi pia tueleze watazamaji siku ya harusi imefika pia, inakuwa ni vizuri.
Okay, nitawajulisha.
Asante sana, asante sana. Na hata kama nilisahau kusema kwa mpenzi wako, mwambie tu neno moja, hata kama nilikuwa nimesahau, mwambie neno moja tu. Sasa yeye neno moja.
Mpenzi wangu nampenda.
Sasa atakuwa anakutazama, mweleze moja kwa moja.
Okay, kwa mpenzi wangu nampenda.
Not unampenda, nakupenda.
Nakupenda. Ndakuwa mtiifu. Hapo imetosha.
Utakuwa mtiifu tu peke yake.
Nampenda, nakupenda. Nitakuwa mtiifu. I hope Mungu atatubariki na watoto.
Haya, vizuri sana. Sasa ajiandae pia, maneno ya watoto watakuwa wanakuja. Ni vizuri sana.
Sawa.
Mungu akubariki na uendelee tu pia kuhimiza wenzako kutufuatilia tu katika mtandao na itakuwa tu ni vizuri. Asante sana. Pamoja nami tukianza tu kwa majina, wewe ni nani?
Mimi naitwa Winnie, Winnie Sambo.
Winnie Sambo.
Yeah.
Umefika katika sherehe hii?
Nimefika tena asubuhi na mapema sana.
Umefika mbele yetu.
Nimefika mbele yenu.
Wewe ulifika, ulipata kama tumeshafika hapa?
Hapana, mtafikaje mbele yangu?
Vizuri sana. Vizuri sana. Vizuri sana, vizuri sana. Umeweza kusikia tu vile rafiki yako ameweza kutueleza. Labda ushauri nimejua tu kwa sababu umeshatueleza jina. Ushauri kwa rafiki yako unaweza kuwa upi?
Ushauri wangu kwa rafiki yangu Franciscah ni kwamba sasa ameanza.
Kwa sababu anakutazama.
Ndivyo.
Mweleze moja kwa moja ukitazama kamera yetu tu. Yes.
So mawaidha yangu kwa rafiki yangu Franciscah ni kwamba ameanza sasa maisha ingine, aende ajikaze kwa nyumba yake, na zaidi ya hayo azingatie neno la Mungu.
Azingatie neno la Mungu.
Naam.
Labda wewe umemaliza hii maneno ama bado?
Yeah, mi nilimaliza. In fact, Franciscah, she was one of my mates during my engagement.
Vizuri sana. Vizuri sana.
And I had to return the hand.
Vizuri sana. Oh, kwa marafiki ambao tu unawaeleza wao na uhusiano kama huu wako ni mzuri sana. Umeamua kurudisha mkono?
Lazima turudishe mkono kwa maisha.
Hata hii maneno ya kwenda kusimamia mwenzako ni unarudisha mkono?
Unarudisha mkono tena, inategemea uko na uhusiano gani na yeye. Urafiki wenu uko kiwango kipi?
Labda kama uhusiano wako yeye ametuelezea tu mwaka moja, yako ilichukua kama muda upi?
Yangu ilichukua muda wa mwaka moja na nusu hivi.
Wewe pia mwaka moja unusu?
Mwaka moja unusu.
Labda wewe ndio ulimwambia asichukue miaka 2 kwa vile amesema tu yeye amechukua mwaka moja, wewe mwaka moja unusu. Ni hapo hapo tu?
Hapo tu.
Hapo wewe unaona inakuwa imetosha?
Hapo imetosha, utakuwa umejua mtu vizuri, tabia yake.
Wewe umekuwa sasa kwa hii kiwanja cha ndoa kwa muda miaka ngapi?
Yes, haijakuwa kitambo sana.
Miaka kama ngapi hivi?
Karibu miaka 2, 3.
Miaka 3. Najua tunapenda kusema karibu miaka 2, 3, hatusemi miaka 3.
Hapo.
Hiyo ni vizuri sana. Labda kwa wenzako unaweza washauri nini kwa wenzako tu ambao wenzako pia, wenzako sasa, wenzako namaanisha kwa sababu yeye ameshaingia katika kiwanja hiki sasa, ni na wengine ambao wako katika uwanja huu wafanye nini?
Nawashauri tu kwamba mtu achukue somebody to follow your heart, but only if it is leading you to the right place. So maneno ya mapenzi, saa zingine watu wanasema ni ngumu, iko challenging, lakini inategemea vile
mwenyewe umejipanga. Wewe uliambiwa siku ile ati ni mapenzi ni ngumu, kijana kumwelewa ni ngumu. Umeonaje sasa? Umeonja hiyo maneno, umeonaje? Ni nzuri ama ni iko namna gani?
Hapo sitasema ni nzuri wala si mbaya, inategemea vile mwenyewe pia unachukulia.
Unataka kuogopesha hao wenye hawajaingia katika...
Hapana.
Usiogopeshe na
wewe. Maisha huko ni mzuri, ni nzuri.
Ni nzuri.
Ni nzuri.
Ni nzuri, waingie. Na watumie njia gani? Ya kupita mkato ama kama hii yenu?
Hapana, lazima watu wakuje nyumbani wajitambulishe kwa wazazi, upeanwe kirasmi.
Kwa ule msichana labda amesema anachukua njia ya mkato, unamweleza nini?
Namweleza kwamba hiyo si vizuri. Lazima waje nyumbani, wajuane na wazazi, familia zote zijuane. Kisha utakapoenda, utaenda na hizo baraka za wazazi.
Wewe huoni kama anachelewa kukimbia?
Hapana, kila kitu na wakati wake.
Kila kitu na wakati wake.
Shortcut is, it's not good.
Shortcut is not good. Mpenzi mtazamaji, umesikia tu ya kwamba tunaambiwa shortcut is not good. Ufate tu chaneli nzuri ya kufanya, kama ni koito, uende kwa harusi. We ulifanya koito, ukaenda kwa harusi, ukaenda kwa yote, kwa yote na kwa yote. Ni vizuri sana. Labda ulikuwa na neno lingine la kumalizia tu?
Labda jambo la mwisho is to wish Franciscah everything that she wishes for herself. Maisha mazuri hapo mbeleni.
Vizuri sana. Vizuri sana. Pia nawe pia Mungu aendelee kujalia wakati unaendelea katika ndoa yako, muishi vizuri, na msisahau kutufuatilia katika mtandao wetu tu kwa mashauri na mawaidha mengi mengi zaidi na kuelimisha wengine, kutupata tu katika mtandao wetu wa YouTube channel kwa kuandika jina Dr. LJ Media na kusubscribe na kulike, na itakuwa tu ni vizuri.
Naam.
Mungu akubariki.
Asante.
Ukitufahamisha tu, wewe unaitwa nani?
Kwa majina ni Jacqueline Tuwei. Mimi ni rafiki wa Chemu.
Wewe ni rafiki ya Chemu. Labda unaweza mwambia nini?
Mwambie tu, I wish her the best.
Hiyo ni vizuri sana. Ukitufahamisha tu kwa majina unaitwa nani na labda uko hapa kwa nini?
Jina naitwa Nancy. Mimi ni rafiki wa Chemu. Tumekuja hapa kusherehekea sherehe yake.
Mmekuja kusherehekea sherehe yake. Labda neno moja tu kwake kama ushauri ni gani?
Chenye nitaambia Chemu ni success in marriage na akuwe na maisha mzuri.
Vizuri sana. Asante sana. Tunaendelea tu na mahojiano, na umeweza kuona tu wanadada wameweza kujitokeza pia tu kwa sherehe ya mwenzao, na wanaendelea kutufahamisha tu labda kwa nini wako hapa kwa majina tu, na inakuwa ni vizuri. Kama wako na ushauri pia wanaweza kushauri mwenzao, na tunaona tu ni vizuri. Ukifahamisha tu kwa manufaa ya mpenzi mtazamaji, anataka ajue jina lako na labda uko hapa kwa nini.
Kwa majina naitwa Sharon. Franciscah ni rafiki yangu. Tumejuana naye kwa muda. Leo tumekuja kusherehekea siku yake ya sherehe na tunamshukuru Mungu. Yenye namwambia tu Franciscah, namwambia we wish you good luck. Aende ajenge nyumba yake na neno la Mungu. Hiyo ni the first thing. Na tutakuja tena kusherehekea ingine.
Mtakuja tena kusherehekea ingine. Hiyo ni vizuri. Na labda kwa mume wake unaweza mweleza nini? Uko na neno ambalo unaweza eleza mume wake?
Kwa mume wake Boaz, namwambia achunge Chemu, amlishe na amfunze neno la Mungu.
Amchunge Chemu, amlishe. Asiende kucheza cheza naye hapa ati Oh nini.
Hapana.
Anaona vile Chemu tumemlisha amenona hivi, si ndio? Aende aongezee, si ndio?
Yaani kuna watu umesikia huwa wanakosa kulisha marafiki zao, wake zao. Umesikia fununu kama hizo?
Lakini asimchape, hiyo ni mbaya.
Asimchape. Mweleze usimchape.
Boaz, usimchape Chemu.
Asimchape. Hiyo ni vizuri sana.
Mko na sheria iko. Sheria hairuhusu.
Na usianze vitisho sasa.
Sawa.
Ni vizuri sana.
Sawa.
Kwa wale wenzako naona mmeweza kufika tu, labda imekuwa kuwaje mpaka mkasema msimame na huyu mwenzenu?
Hii ni mkono, narudisha. Chemu kesho atakuja kwa sherehe yangu, atakuja kwa koito yangu na yote tunamwalika.
Kesho?
Yeah.
Inamaanisha kesho wewe hujafanya bado?
Bado.
Bado?
Bado.
Oh, sasa wewe kwa ushauri huo umeupata aje? Umepataje ushauri ambao amekueleza? Yeye amesema tu alichukua tu mwaka moja. Labda wewe unapanga miaka 2, miaka 3 ndio ukuwe unaingia katika hiyo maneno.
Miaka 2.
Miaka 2.
Ndio nimjue kwa kina mzee.
Kuna mtu wako?
Mtu wako.
Mtu wako. Umeshaanza kumjua? Sasa hii miaka kama ngapi? Sasa hii mmefika miaka ngapi?
Si mbali, 6 months.
Mmefika sasa, tunawaachia mwaka 1 na miezi 4. Mtakuwa labda umeona kuna matumaini ama kuna matumaini ya kuswitch?
Hapana, hakuna matumaini. Ni Mungu tu atujalie mema.
Ni Mungu tu awajalie mema. Ni vizuri hata pia kwa niaba ya Dr. LJ Media mimi pia nawajalia tu mema na mkumbuke kutuita. Hata pia tushuhudie siku hiyo na itakuwa tu ni vizuri.
Asante.
Mungu awabariki tu wakati mnaendelea na uhusiano wenu.
Asante.
Amin. Ukianza tu kwa majina, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Sharon Kimwetich. Chemu tunafanya naye job. Tumekaa naye for long time. Amekuwa rafiki wa familia.
Mnafanya na Chemu kazi?
Tunafanya na Chemu.
Wewe pia ni secretary?
But nini, different department.
Oh, wewe mambo yako ikoje? Umemaliza mambo yako ama bado?
Bado, nishapata.
Umeshapata. Vizuri sana. Ushauri tu wa mwisho kwa Chemu na mume wake ni upi?
Chemu namwishia all the best. Na wakuwe na familia mema. Kwa Boaz pia, namwambia atuchungie dada yetu.
Achunge. Hiyo mnasisitiza sana, amchunge. Kwa hivyo ni vizuri kwa wanandoa kuchunga wake zao.
Ayo, asante.
Nasi tu pamoja nasi siku ya leo, wanadada wameweza kujitokeza katika sherehe hii na wamekuwa wengi tu, na unaona tu wote wanapendeza vile umejionea tu, sio ati ni maneno ya kudhania tu, unajionea na macho yako wewe mwenyewe. Tukianza tu na mwanadada, unaitwa nani?
I'm Cynthia Cheruto.
Labda kwa nini uko hapa siku ya leo?
Juu ya Chemu.
Uko hapa juu ya Chemu. Ni rafiki yako sana sana?
Cousin.
Ni cousin yako?
Yeah.
Cousin anakuwa na mashauri mazuri sana. Unaweza mshauri nini?
Mi na wish tu all the best Chemu na mzee yake.
Unamwishia tu all the best na mume wake.
Yeah.
Hiyo ni vizuri. Yeah. Kwa manufaa tu ya mpenzi mtazamaji, kwa manufaa tu ya mpenzi mtazamaji ambao mmekuwa tu mkitufuatilia tangu asubuhi na mpaka saa hii. Ni mara ingine tena tu, kama uko pale nyumbani unatufuatilia tu katika mtandao wetu kama kawaida, kumbuka tu kusubscribe kwa YouTube channel kwa kuandika tu jina Dr. LJ Media kwa kupata mengi zaidi. Bado niko tu katika kaunti ya Uasin Gishu, eneo la Moiben. Ukiangalia tu pamoja nami kunaye tu ndugu ambaye ameng'ara sana. Kwa manufaa tu ya mpenzi mtazamaji, angependa kujua wewe uko hapa kama nani na ni kwa nini? Ukianza na majina yako tu itakuwa ni vizuri.
Jina langu ninaitwa Elijah Limo, natoka sehemu ya Uasin Gishu. Niko hapa siku ya leo kwa ajili ya sherehe hii yenye imefana siku ya leo ya ndugu yetu Boaz. Boaz ni tulikuwa na yeye shule moja na tuliwahi trainiwa na yeye katika kikosi moja tukufu la Kenya letu, la nchi letu la Kenya.
Labda ushauri tu ambao unaweza kupea rafiki yako ni upi huo?
Naweza ambia Boaz ajikaze kwa mambo ya familia yake na kazi ile yenye iko mbele yake. Zaidi ya hayo, azidi kuegemea na kutegemea sana Mungu.
Labda kama kwa wewe mwenyewe umeshafanya kitendo ambacho yeye amefanya ama bado?
Mi pia nishafanya kitendo hiki ambaye nilifanya mwezi wa 4 mwaka huu.
Aha. Labda safari yako tu unaona inaweza kuwa ni mojawapo tu ambayo imeweza kuchochea yeye kuchagua kama kuwa rafiki yako pia na kumsimamia katika sherehe hii?
Huenda, kwa sababu amekuwa rafiki yangu wa karibu.
Kwa vile wewe umetangulia hii maisha ya ndoa, unaweza mwambia aje kwa ndoa iko nini?
Ndoa kuna challenges mingi.
Kuna ngumi kidogo.
Ngumu, maisha ni ngumu kidogo, lakini lazima.
Hiyo kupikana iko kidogo kidogo. Ama?
Lazima iko.
Iko?
Iko.
Si watu wanasema ndoa ndio sasa mwisho wa maneno, ndoa nzuri, ndoa.
Fika kwa nyumba, hapo ndio utajulia.
Ndio utajua. Fika kwa nyumba. Kwa hivyo unamwambia fika kwa nyumba ndiye atajulia yeye mwenyewe.
Ndio hiyo.
Kwa vijana wale ambao tu labda wanakutazama, ushauri moja tu tukimalizia.
Naambia vijana waendelee wajikaze, waache mambo ya pombe, siasa ndio hii inakuja, na wazidi kukaa vizuri ili waone maisha yao ya baadaye.
Kwa majina mimi naitwa Nick Arap Bor.
Rafiki yako ameweza kufikisha eneo hili, unaweza kumwambia nini?
Mimi kwanza yangu ni machache kidogo.
Yeah.
Na la kwanza, mimi nafurahia huyu ndugu yangu Boaz.
Yeah.
Na Boaz naye tumetoka naye mbali. Sisi ni vijana idara fulani. So Boaz, nakushukuru sana kwa vile wewe umetuleta hapa ugenini, mahali inaitwa Ranemoi, upande wa moiben. So kwa mara ya kwanza, mimi ni mara ya kwanza kufika hapa leo.
Mara ya kwanza.
Kwanza.
Kwa sababu ya Boaz.
Ya Boaz Kemboi.
Rafiki mzuri sana.
Sana, rafiki ya kufana. So ile kitu nahimiza yeye, atie bidii kwenye hii safari ya ndoa, kwa sababu yeye amefika kiwango ambaye amekuwa mzee sasa.
Amekuwa mzee sasa.
Yes.
Labda wewe ulishamalizana na hii maneno?
Mimi nilimalizana, mimi niko na familia yangu. Na mimi nahimiza Boaz akae ndani ya Yesu na achunge familia yake.
Naona kwa nini Boaz akaamua kuchagua marafiki kama nyinyi.
Yes.
Hilo ni neno tu la mwisho la kumwambia ama kuna neno lingine?
Sina lingine.
Okay.
Mara wale mandugu zangu wengine watakuja kunena.
Ni vizuri sana. Kwa majina watu wamekuwa wakiita Boaz, Boaz. Kwa majina kamili, wewe mwenyewe ukitueleza unaitwa nani?
Kwanza kabisa nimeshukuru. Nimepokelewa mzuri sana. So nashukuru watu wote. Siku ya leo niko na furaha. Wenzangu nawashukuru. Wamenisaidia, wameniboost mpaka leo wamefika huku. Nawashukuru. So sina mingi ya kusema, ila tu nawaambia marafiki zangu, this is the right channel. So kwa wale mumemaliza hii maneno, hao wengine tutasaidiana hivyo.
Labda tu kwa kutufahamisha kidogo tu, huwa napenda kusema kidogo tu, ilikuchukua muda upi kuweza kupata mchumba wako?
Hiyo swali ni kama around 1 year and sahi and a half, karibu 1 year and a half.
One and a half.
Yeah, one and a half. It was just last year. Mwezi wa 6, tarehe 1. Hapo ndio tulikutana naye hapo Eldoret. Nilienda ofisi yake penye alikuwa anafanya. Sasa mimi nilikuwa kama client.
Ulienda kwa ofisi kama client?
Yeah, as a client. Because alikuwa anafanya huko. Alikuwa anafanya hiyo ofisi.
Ni ofisi gani ulienda kama
client? Ya dentist. Dentist ya meno. Sasa kufika pale akanihudumia, then baadaye nikaanza, nikachukua namba. Baadaye sasa nikaambia
Wewe ulikuwa mgonjwa? Wewe ulikuwa mgonjwa ama ulienda kutafuta?
In fact, hata siku hiyo ndio nilipona sasa kabisa mzuri. Sababu vile alinihudumia, baadaye sasa ndio nikaanzia sasa hapo.
Ukaanzia hapo?
Ndio nikaanzia hapo.
Kwa hivyo safari ilianza tu hivyo?
Ilianza tu hivyo, simple tu.
Haukuwa hata umepanga huku umekutana naye mahali pengine?
Kwangu kwanza, nilikuwa nafikiria kwanza at least tufanye urafiki na yeye kwanza. Then baadaye sasa ndio.
Wewe ona tu sasa umeingia kwa hiyo ofisi tu umempata pale, alafu mawazo ilianza aje? Ni hii ugonjwa, mtu umeona?
No, nilifika baadaye. In short, nilifika, then akanihudumia. Kumaliza sasa nikaambia, "Madam, please, just nisaidie your number." Because nilikuwa nimeona yeye, nikaona huyu ndio msichana mrembo.
We kwa mawazo yako hukuwaza labda ni mke wa mtu ama Ulimuuliza kwanza, wewe ni mke wa mtu?
No, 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 no. What I like about huyu bibi wangu, future wife, ni vile alikuwa honest, akaniambia ukweli yake.
ama ilikuwa
Hapo sasa ndio nika proceed sasa. She was very honest.
Lakini hapo awali si ulikuwa na wengine ambao ulikuwa umeweka mikakati nao ama ulikuwa bado?
Walikuwa, lakini sasa in ile process sasa Ile as the time goes, niliwaacha nikawaambia hata na mimi iko hivi na hivi, nikawaachana nao.
Ukaachana nao sasa, ukasema ni huyu sasa.
That is why umeniona sasa leo nimesimama kwao.
Vizuri sana. Kwa hivyo, yani hata hukujua safari itaenda kuanzia pale kwa hospitali, labda unaweza kusifu tu na kupongeza Mungu kwa meno kuuma siku hiyo ukaweza kwenda hospitali?
No, hapana. In fact, from that day hata ndio nilikuwa sawa sasa.
Unajua unasema ati ndio ulipona.
Hivyo sasa.
Kwa hivyo yote ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu.
Kabisa.
Labda kwa wazazi wako, wao unaweza waambia namna gani?
Wazazi wake, kwanza nawaheshimu. Na pia nitachunga huyu msichana wao. So nimeshukuru vile wamenikaribisha.
Okay.
So sina mingi sana.
Na msichana unaweza mwambia nini? Unajua tumeshaongea na yeye, labda unaweza mweleza kitu.
Sasa yeye,
Mweleza kwa vile atakuwa anakutazama pale, anasikiza.
Baby, kwanza nakupenda.
Yeah.
And I love you more for the rest of my life. So sina mingi, just I want to say I love you so much.
Hiyo. Mimi nimeshukuru tu kwa niaba ya Dr. LJ Media, mi nasema ni asante. Mungu aendelee tu kuwajalia kwa safari yenu, muendelee vizuri, na hata wakati mwingine mkituhitaji tutakuwa tu tunafika ili tuweze kuona vile tutakuwa tunasaidiana nanyi.
Asante, asante, asante sana.
Asante sana.
Ingawaje nilikuwa na homa kidogo, lakini nimejikaza, nimejikaza.
Iko sawa, iko sawa. Maneno mapenzi ikikuja hata ugonjwa huwa inapotea. So, unaona hata homa inajaribu, lakini uko sawa.
Sasa hawa wenzangu wamenisaidia, wananipatia morale. Ukiangalia hawa ni kikosi, idara, and ex-NYS wote.
yeah,
Sasa hata vitu wenye wanafanya, wanafanya yani kiaskari. Na bado sasa kuna vitu utaangalia baadaye wenye watafanya sasa.
Hiyo ni vizuri.
That's why they are very disciplined.
Oh, ni vizuri.
That is why I used.
Ni vizuri sana. Unajua wakati uko na marafiki wazuri, hiyo inakuwa ni kioo, ni mfano mzuri sana.
Kabisa.
Na inapendeza kila mahali, inapendeza.
Sasa ukiangalia kutoka hapo wote wote ni kikosi wote.
Kwa mpenzi mtazamaji, mimi ndio naweza kuangalia wewe, wacha niangalie tu kwa niaba yako. Unajua wakati unaambia, ukiangalia kuanzia huko, na mpenzi ambaye anatazama, anaangalia, ananiona mimi tu. Sasa mimi naangalia kwa niaba yake.
Yeah.
Okay, ni vizuri sana.
So they are very disciplined.
Okay.
That is why I choose them, wakuje wanisimamie.
Kwa hivyo mtu akiwa na marafiki ambao wako discipline pia ni vizuri sana.
Yeah, that is good, right.
Asante sana.
So nimeshukuru.
Wacha tuendelee na sherehe na tutaendelea kuwasiliana wakati sherehe itakuwa inaendelea mpaka tumalize.
Okay.
Na itakuwa ni vizuri.
Thank you, thank you so much.
Mungu akubariki.